Bwana asifiwe. Amen. Ni asubuhi nyingine njema tumekutana katika ibada ya siku ya leo. Asante kwa wale ambao wako nyumbani. Naona Brother Mwangi ako katika mtandao akituweka kule ndani. God bless you. Asante sana kwa kazi nzuri. Wenye wako nyumbani pia mbarikiwe. Tumekuwa na kipindi cha maombi na sasa tunaingia katika kipindi cha mahubiri, na siku ya leo ninataka tuongee kuhusu upendo. Bwana asifiwe. Tunataka tuongee, sema tunataka tuongee kuhusu upendo. Tunataka tujue upendo ni nini ama ukarimu. Amen. Upendo ama ukarimu, kitu kama hiyo, kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Mungu wetu alituonyesha ukarimu kwa kututumia mwana wake Yesu Kristo ambaye anaenda kuzaliwa tarehe 25 ambaye inakuja. Although ni historia tu inasema alizaliwa hizo tarehe, lakini sisi tunasherehekea kwamba alishazaliwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni kuongoja tu ile kukumbuka, but alishazaliwa katika mioyo yetu. Sema Yesu amezaliwa katika moyo wangu. Na wakati ninapoongea kuhusu ukarimu, kuna kitabu hapa nataka tusome ambacho nilikisoma na nikaona kiko na ujumbe mzuri sana, na nikasema wacha tujue Mungu anataka namna gani, na wacha tujue ndio tupate baraka, itabidi tufanye nini. Bwana asifiwe. Unajua, unaweza kuwa umetafuta baraka kwa muda mrefu, lakini maandiko haya yanakuongelesha leo jinsi ya kupata baraka ama jinsi ya kupokea baraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako, hebu imagine kukuwa tu mkarimu ama kukuwa na upendo inaweza fanya upate baraka za ajabu katika maisha yako. Amen. Kitabu cha Kumbukumbu 24, Kumbukumbu la Torati 24, tutasoma mstari wa 19. Inasema hivi: uvunapo mavuno yako katika shamba lako, ukasahau mganda shambani, usirudi kuuchukua, na uwe wa mgeni au yatima au mjane, ili Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yako yote ya mikono yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa 20 inasema hivi: utakapochuma matunda ya mizeituni yako usirudi kuchuma mara ya pili, yaliyobaki apewe mgeni na yatima na mjane. Bwana asifiwe. Nimekuja kushangaa, kumbe hapa kuna watu watatu, na hata sio watatu, ni wanne, kwa sababu nitakuonyesha wanne ni nani, ambao ukiweza kuconnect na anga zao unaweza kanyaga hatua na unaweza kanyaga hatua ya baraka katika maisha yako. Bwana asifiwe. Mtu huyu maandiko imesema kitu cha kwanza ni mgeni, ikarudi ikasema yatima, ikarudi ikasema mjane. Bwana asifiwe. Na kwa hii kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 19 ukianzia pale 20 imeanzia na Mlawi. Mlawi ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Huyo ndio wanne, nikakwambia ni wanne, lakini huyu wanne hajawekwa kwa hii kategoria ya hii vitu zenye umebakisha kwa shamba, kwa sababu Mlawi haufai kumletea tu mabaki. Unafaa ukuwa umejipanga vizuri, unaleta sadaka zako zikiwa sadaka nzuri. Bwana asifiwe. Lakini hapa ikaongea ikasema uvunapo, hapa ni maneno ya mavuno. Mavuno ni baraka ama shughuli zenye unafanyaga za kila siku na unapata faida. Inasema vizuri sana, kama ni shamba, imepeana for example na shamba. Wakati unapovuna mavuno, usianze kurudi kwa ile shamba ambayo ulikuwa umevuna uanze kwenda kupiga kelele. Kelele ni ile kurogota rogota zenye zimebaki. Hizo zenye zimebaki, maandiko inasema unafaa uache ili mgeni apate hiyo na mjane apate hiyo na pia yatima apate hiyo. Hiyo ni yake, hufai kurudia kwa mara ya pili. Na imepeana karibu sample mpaka ya mzabibu, ikasema hata kama ni mzabibu ulikuwa unachuna, usijaribu kurudi baada ya kumaliza kuvuna, usijaribu kwenda kupiga kelele, kusachisachi twenye tumebaki. Hutuwawachia hao watu watatu ambayo ni mgeni, yatima na mjane. Bwana asifiwe. Na nikakwambia kuna wanne ambayo ako katika hicho hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 19 kwamba imeanzia Mlawi na hapo imeongea kuhusu zaka na sadaka. Amen. Inamaanisha Mlawi ambayo ni mtumishi wa Mungu haufai tu ati kusema ati unabakisha ile imebaki ndiye aende arogote hiyo. Hiyo unafaa ujipange ulete, lakini ako katika kategoria ya watu ambao wako na anga ya baraka katika maisha yako. Bwana asifiwe. Nitaanzia hawa watu watatu kwanza. Nimeshangaa sana kusikia mgeni. Mgeni, unaweza jiuliza mgeni huyu ni nani mwenye maandiko inaongelea? Wakati unapokaribisha mgeni katika maisha yako, Nataka ukumbuke kitu cha kwanza, haujuagi ni nani unakaribisha. Amen. For example, kama venye tulijuana na wewe, kunikubali katika moyo wako na kusema niwe mtumishi wako, mimi ni mgeni kwako, yaweza kuwa mimi ndio nimebeba baraka zako. Bwana asifiwe. Hiyo ina maana kama haungenikaribisha katika moyo wako, waweza pata baraka zako ama laini yako ya baraka tayari imepotea, kwa sababu huyu mgeni ako na malaika mwenye ako na baraka. Bwana asifiwe. Na huyu malaika wa baraka, wakati unatendea yule mgeni mazuri, huyu malaika wa baraka huwaga ni mzuri sana, kwa sababu anapeanga mtu chenye anataka. Hebu sema, anapeanga mtu chenye anataka. Yaani chenye wewe unahitaji kwa maisha yako, akikuhurumia ama akupende, atakuja tu akiwa kwa huyu jamaa mwenye alikuwa anachunga, atakimbia kwako kwa dakika moja, akuja akuulize ni nini ulikuwa unataka kwa maisha yako. Umwambie, mimi Bwana, upande wa fedha za hapa duniani zimenihangaisha sana, nimekuwa nikifanya biashara za aina zote, sijawahi faulu, ninataka unibariki na utajiri wa hapa duniani. Na yeye kwa sababu ako na nguvu za kibinguni, anakuachia hicho chenye umeomba. Bwana asifiwe. Yaani hakukuwa wako, alikuwa wa ule mgeni, lakini kwa sababu umekaribisha yule mgeni, naye yule malaika akafurahia, anatoka kwa ule mgeni kidogo, kwa dakika moja tu anakuja na kusurprise kwa sababu umemfurahisha. Bwana asifiwe. Anakupea chenye ulikuwa unahitaji. Hivyo hivyo kwa mtoto yatima. Wakati umeshika mtoto yatima vizuri, kwa sababu yule mtoto inasemekananga hananga msaada. Sasa wakati umemshikilia yule mtoto yatima kwa njia nzuri, pia yule mtoto yatima kuna malaika anakuwa akimchunga, kwa sababu maandiko inasemanga yeye atakuwa baba wa yatima na baba ya wajane. Bwana asifiwe. Ina maana kwa maisha ya yule mtoto kuna malaika ambaye anakuwa malaika wa baraka mingi wa kufanya yule mtoto akule chakula, akunywe, asome, maisha yake iendelee vizuri. Yule malaika wakati umemfurahisha, wakati alikuwa kwa ule mtoto, wewe uanze kufanyia yule mtoto matendo mzuri, yule malaika pia anafurahingi. Na akishafurahi anakupeaga chance ya kubarikiwa. Anakujaga na kuuliza swali, my sister ama my brother, ni nini ungetaka kwa maisha yako? Wakati tutapeana tu mahitaji yako hivi, anaikamilisha exactly venye ulikuwa unataka. Haijalishi ni jambo lilikuwa kubwa namna gani. Bwana asifiwe. Haijalishi lilikuwa ombi lenye linakaa namna gani. Hata kama ni gari ulikuwa unataka, ama hata kama ni plot ama gari ama nyumba ya mamilioni, atakupea kwa sababu umemfurahisha. Wakati umetumikia kale katoto vizuri, huwa mtu akienjoy, yule malaika akienjoy. Hebu ambie mwenzako, akienjoy anakujanga kwako wewe mwenye umefanya enjoy, anakuachia baraka ama kitu chenye ulikuwa unahitaji kwa maisha yako. Amen. Hivyo hivyo pia kwa mama mjane. Mama mjane pia hananga msaada, hananga mbele wala nyuma. Maisha yake inakuwa ya kuhangaika. Wakati pia umesimama na yule mama mjane, pia kuna kuwa na malaika anakuwa amekaa na yule mama mjane, kwa sababu maandiko inasemaga pia atakuwa na wajane. Kwa hivyo yule malaika anakuwa yuko katika yule mama ambayo ni mjane, yaani hana msaada wowote. Sasa yule malaika ndiye anamsaidianga yule mama, ndio at least wakati ataenda kushughulika apate at least chakula, apate maisha inaendelea, apate kusomesha watoto. Sasa wakati pia umeshughulikia yule mjane vizuri, yule malaika pia huwa anafurahi. Amen. Na akifurahi hapo hapo, wewe mwenye umefanya hiyo malaika afurahi, anakujaga kwako pia na kuuliza hiyo hiyo swali, ni nini unahitaji kwa maisha yako? Bwana asifiwe. Chenye utamwambia hata kama lilikuwa jambo lilikuwa limekusumbua namna gani, maisha yako inabadilika kutoka pale, na watu hapo ndipo wanashangaga, huyu mtu alibarikiwa kiwango gani? Kwani watu wengine wanaambiaga Mungu nini ama wanafanyiaga Mungu? Mtu mwingine akauliza, kwani unampelekeaga kitu, unampatiaga kahongo ama nini? Kwa sababu hakika design yenye umeinuliwa iko juu sana. Kumeendaje? Sio hongo amepeana, ni malaika fulani amefurahisha, na alikuwa ndani ya mtu ambaye alifaa msaada ama alifaa kufurahishwa. Bwana asifiwe. Umeshikilia mtu ambaye, kwa sababu Mungu mwenyewe hawezi kuja tu direct, atatumia mtu. Sasa wakati umechukua lile jukumu ama umechukua lile jambo ni kama ni mzigo wako, huyu mama yatima useme hata lala njaa nikiwa, umpatie kitu cha kukula, tayari yule malaika anakuonanga na anafurahi zaidi. Akishafurahi mara moja na kujaga kwako, na hitaji lako lenye umekuwa limekusumbua kwa miaka mingi linapata kutimizwa kwa njia ya ajabu ajabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa pia kuna Mlawi. Mlawi ako katika hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24, 19, 20 na 21 hapo.
Ukisoma utapata Mlawi pia pale ametanguliwa na pale amewekwa katika zaka na sadaka. Inasema kwamba unapotoa zaka na sadaka zako mazao yako yote wakati unaitoa katika shamba ama zile sadaka unapotoa za miaka 3 wakati inatakananga ukuwe ukitoa matoleo yako, usimsahau Mlawi, usimsahau mgeni, usimsahau yatima na usimsahau mjane. Hapo tumepata mtu wa nne ni Mlawi. Mlawi pale inamaanisha mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu wakati yako katika madhabahu, unafaa unapanga programu zako ukiwa katika shughuli zako. Wakati utakumbuka venye utasimama na hekalo kama hili, wakati utasimama na hekalo kama hili, umesimama na mtumishi wa Mungu. Wakati umeamua kusema nitapeleka zaka na sadaka zangu, nitapeleka kiwango fulani cha fedha ili ikienda kisimame na kanisa, tayari umeshaguza Mlawi. Yule Mlawi pia kuna malaika mwenye anakuaga na yeye, anatembea na huyo mtumishi wa Mungu siku zote. Bwana asifiwe. Na wakati umefurahisha, wakati umefanya matendo mazuri kwa yule Mlawi, yule malaika, sio Mlawi atafanya, ni yule malaika ambaye anachungaga huyu Mlawi. Mlawi kuna mtu, kuna malaika anamchunga. Huyo malaika akifurahia tu atakuja akufanyie jambo lenye umekuwa ukitaka. Atakuuliza tu swali, ni nini umekuwa ukitaka? Umwambie ni amani. Maisha yangu ninataka iwe ya baraka. Maisha yangu nataka kila mtu hapa duniani akiangalia asemage nimebarikiwa. Hapo ndipo utafanya kila kitu, utapata kila kitu chenye unajaribu kufanya kwa maisha yako. Kama ni biashara ulikuwa unafanya na haiendelei ama haisongi, unashangaa kazi imeanza kufunguka. Hata biashara kenye ulisemaga hakana pesa. Bwana asifiwe. Unapata tu kameanza kufunguka, kumbe ni kibali ama yule malaika ndiye anafanya hii mambo iwezekane, kwa sababu tayari umeshafanya enjoy. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu nilifurahishwa na Yesu sana wakati alipokuwa hapa duniani, kwa sababu chenye ulikuwa unaomba hicho ndicho alikuwa anakupea. Bwana asifiwe. Yesu chenye ulikuwa unaomba ndicho alikuwa anakupea. Akikuja kukuponya hakukuwa anakuja kukuuliza. Mara mingi aliuliza mtu, hata kama wewe ni kiwete, hata kama wewe ni kipofu, alikujaga na kuuliza, wewe brother, unataka nikufanyie nini? Bwana asifiwe. Kuna mwimbaji ameimba wimbo juzi ukanifurahisha sana, nikaona kumbe ni mwimbaji ako na ufunuo wa juu sana. Anaulizaga swali, nikutende nini? Nikutende kitu kama hiyo. Wewe na akutende nini? Yaani ni swali, unataka akutendee nini? Yesu alikuwa anauliza akutendee nini? Nikutendee nini? Wewe ndio utasema. Bwana asifiwe. Chenye utasema hicho ndicho atakutendea. Sio kama hawa, kuna hawa watumishi wa Mungu, sijui ilikuwa ni Petro na Yohana, walikuwa wanapita pale katika lango, wakapata jamaa akiomba senti. Badala ya kumpea senti, ama jamaa bwana walifanya huyo jamaa madharau, walimpea uponyaji badala ya senti. Bwana asifiwe. Hebu imagine, jamaa ni pesa alikuwa anataka, lakini walimpea nini? Walimwambia sisi fedha hatuna, lakini tuko na, tutakuachia chenye tuko nacho. Wakampea nini? Huyo jamaa ukimchunguza vizuri, hata kama alipona hakufurahia sana, kwa sababu aliona mpaka kabiashara kake ni kama mahali penye alipata pesa ni kama pameisha. Kuna venye hakuenjoy kwa sababu chenye alikuwa anataka ni pesa, yeye hakutaka uponyaji, yeye alitaka pesa. Lakini Yesu ukimchunguza maisha yake yote, alikuwa anauliza. Yesu alikuwa na hekima ya juu sana, na ndiposa Yesu hatawahi fanana na wanafunzi wake. Sisi ni kujaribu, tunajaribu kufanana na yeye, lakini hatutaifika kiwango chake. Yesu siku zote alikuwa anauliza mtu, ulikuwa unataka nini? Siku moja jamaa moja akakuja kwa Yesu akamwambia Yesu, naweza fanya nini nikaupate uzima wa milele? Yesu naye akamwambia, akaona huyu jamaa kweli ametamani uzima wa milele. Hebu cheki. Jamaa, Yesu hakukosea. Akamwambia sasa, kama unataka uzima wa milele, akamwambia sasa fanya hivi, kitu cha kwanza, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kitu cha pili, kama umefanya hayo yote, hebu enda uza mali zako zote uwape maskini, ufalme wa mbinguni utakuwa wako wewe. Jamaa aliposikia hivyo, my friend, alikata kona. Umeona anapewa chenye alikuwa anataka. Yesu alikuwa anataka kumpea uzima wa milele. Ni tajiri, lakini Yesu akaamua kumpatia uzima wa milele direct, lakini alishindwa. Amen. Alishindwa. Alishindwa. Hiyo ni uzima wa milele alikuwa anapewa direct. Hakumpatia ati kitu kingine, sijui uponyaji. Huyu jamaa hakuwa anahitaji uponyaji. Jamaa alikuwa anataka uzima wa Amen. Haya, Yesu kuna mtu alikuta Msamaria mwema pale kwa mtoni akamwomba maji ya kunywa. Na usikuwe kama huyo mama. Huyo mama alitupa mbao sana. Yesu akaenda akamwomba maji. Mama alipomwangalia akaona huyu mtu si ni Myahudi. Yeye alikuwa Msamaria na yeye akaona alikuwa Myahudi. Alijua sura. Badala ampe Yesu maji, Alianza kumuuliza maswali, "Hey, wewe unaniomba maji kama nani? Eh? Unaniomba maji kama nani? Mimi sisi na nyinyi hatukunaga ushirika wowote." Bwana asifiwe. Sasa Yesu alipoona huyu ni mchoyo, aliamua kumupea utabiri kidogo. Kuna watu kwa maisha yao itakuwa utabiri tu ndio watapata, lakini baraka hakuna. Yesu akaanza kumtabiria. Unajua wewe umekuwa na bwana watatu, wanne, sijui watano. Wanne, na hata huyo watano mwenye uko naye bado sio wako. Haya, mama akastuka. Kabla hajampea maji, mama ni kutoroka, alitoroka. My friend, hakumpea maji. Hakumpea maji. Na unajua mgeni kitu cha kwanza unafaa ufanye chenye anataka. Kama unaona ako na kiu unafaa umshughulikie. Yule mama akakosa siri. Hakukuwa mtu wa kuinvite wageni, hakumuinvite, alianza kumsomea msomo, wewe kwanza, wewe kabila lako hatulizikanaga, halihusiki na letu hata kidogo. Badala amkaribishe. Hakujua. Hebu ona venye mgeni anakuja akiwa mgeni wa ajabu, na ndiposa ukaamua pale kwa mgeni ujue kujua mgeni ni nani kwako. Mgeni wakati anapokuja, wacha madharau ndogo ndogo. Yaweza kuwa huyo ndiye amebeba baraka zako. Bwana asifiwe. Yaweza kuwa maisha yako ambayo yamekuwa magumu, huyo mgeni kumbe ndiye amekuja kukufungulia milango zako. Yeye pengine ndiye atasababisha jambo lenye umekuwa ukitamani likamilike katika maisha yako. That's why hapo tunaongea kuhusu mgeni. Mgeni ni nani? Yesu akawa mgeni wa huyo mama, lakini mama akakuwa yeye sio mkarimu. Yesu mpaka akaamua kumpa utabiri, akamtajia maneno kama hayo. Mama akastuka akasema, "Guy, yani jamaa mpaka anajua stori zangu." Kabla hajampea maji, akakimbia mbio akachomoka. Akaenda akaambia, hebu mkuje muone mtu mwenye ananiambia stori zangu na mimi simjui. Kwanza kuharibu sana, yeye ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Ni mtu mwenye hata hajawahi kuwa hapa, ni mgeni sana hapa. Sasa wacha nikwambie kitu moja. Sijui kama umeisoma maandiko ujue huyo mama hakuna kitu alifanyiwa kwa maandiko. Umeisoma Biblia vizuri? Huyo mama hakuna kitu, hakuna mahali penye maandiko inasemanga ati alibarikiwa ama akafanywa hivi juu ya ati alikuwa ameombwa na Yesu maji ati kwa sababu alitabiriwa. Hakuna kitu alichopata katika maisha yake. Sababu gani ilifanya asipate baraka yoyote? Hajui ukarimu hana. Huyu mama hakuwa mkarimu. Bwana asifiwe. Maandiko hakuna penye inasema kwamba alibarikiwa ama akafanywa mambo na Yesu. Sasa yeye alibaki tu na ile kutabiriwa na kutoroka na kukaa na kuendelea na maisha yake ya kawaida. Bwana asifiwe. Hiyo ndio hatari ya kukosa kuinvite mgeni. Bwana asifiwe. Alipotelea hivyo huyo mama. Hakuna siku aliwahi, si historia kwa Biblia inasema Yesu naye baadaye akamfuata kwake, akaenda akamwambia sijui nini. Hakuna mahali pengine story ziliishia hapo. Hiyo ni kumaanisha baraka za Yesu zenye Yesu alikuwa amembebea wakati alikuwa anamuomba maji hakuzipata. Bwana asifiwe. Hakuzipata kwa sababu hakumkaribisha, hakumpea hata maji. Msomo baada ya kuisha, baada ya utabiri alistuka. Akatoroka kwa sababu yeye kwanza sio mkarimu, akaenda hivyo. Kwa hivyo kama kuna kitu Yesu alikuwa anataka kumfanyia, hakumfanyia hiyo siku. Bwana asifiwe. Hakuwahi mfanyia kwa maisha yake yote, ilipotea hivyo. Bwana asifiwe. Lakini ukienda katika Biblia ufuate historia ya wazee kama Ibrahimu, anapoona vijana wanapita pale, anawauliza, anaona vijana wanakaa, vijana wa smart, anawakaribisha, anawaambia vijana wacheni kupita, njoni kwangu, anawachinjia na hawajui. Hebu ona mtu mkarimu. Kumbe kwa hiyo harakati amekaribisha malaika kwake. Bwana asifiwe. Kubali ama ukatae, hao malaika ama hao wageni ambao aliwakaribisha bila kuwajua ndio walikuwa na future ya maisha yake yote, ya uzao yake yote, kwa sababu wao ndio walikuja wakamtabiria, wakamwambia siku kama hii ya leo, baada ya wao kukula kushiba, wametengenezwa maneno yamekuwa mzuri zaidi, siku kama ya leo hapa kutakuwa na mtoto. Hebu angalia mgeni huyo, ni mgeni, mtu anapita tu. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako, acha kudharau wageni. Wacha kudharau mtu mgeni kwa maisha yako. Anaweza kuwa yeye ndiye amebeba baraka yako Bwana. Amen. Anaweza kuwa yeye ndiye amebeba baraka zako. Wakati unakaribisha mgeni haujuagi ni nani. Maandiko yanasema unajua wakati unakaribisha mgeni huwezi jua ni nani, nani ukweli. Uwe yaweza kuwa ni baraka. Huyo ndio baraka yako. Huyo ndio chenye ulikuwa ukihitaji kwa maisha yako, huyo ndiye amebeba. Bwana asifiwe. Na usimwangalie sura yake, usimwangalie venye anafanana. Unajua kuna watu wengine wanaangaliaga mtu anaanza kusema hebu angalia venye anakaa. Huyu mtu sasa na mtu anaweza taka kuwa na rafiki kama huyu ama mgeni kama huyu. Huyu mgeni anakaa namna gani? Bwana asifiwe. Ngoja nikupe historia moja kuhusu jamaa anaitwa Elia. Elia akatokelezea yule mama. Na pale penye Elia alipokuwa alikuwa anapewa chakula hiyo wakati na kunguru, lakini ikafika mahali kumbe historia ama program ya chakula ya kuletwa na ile ndege ikaisha. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia, unajuaje hiki kisima nimesimamisha?
Sasa lazima uchomoke mbio. Kwanza maandiko yanasemaga uchomoke tena haraka upesi, uende katika mlima fulani. Amen. Huo mlima enda huko. Huko ndiko sasa chakula zako zitaanza kupatikana. Na kuna mtu, kuna mama ya mjane huko nimekuwekea, huyo ndio atakuwa chakula yako. Sasa utakuwa ukikula huko miaka yako yote, ama miaka ambayo imebaki, ama muda imebaki. Ikabidi Elia achomoke mbio mbio. Shida ya watu wengi ni kukatalia penye huko. Penye huko hutaki kutoka. Penye yaani sasa wewe ulisimama ulisema sasa hapa ndio ulikuwa unapata miujiza, hautaki kukubali kwamba unaweza pata miujiza zaidi hata hapo mbele. Bwana asifiwe. Elia ikabidi achomoke mbio mbio. Nataka uone Elia amefika kwa huyu mama, amempata ni kuni alikuwa anatafuta ili aende akule chakula yake ya mwili. Na hii chakula ujue, kama Elia hangefanya haraka angepata huyu mama ameshachukua tukuni na ameenda kupika. That's why aliambiwa fanya haraka zaidi uende. Kwa sababu yule mama akishamaliza kutoa zile kuni aende apike, sasa muujiza wenye ulikuwa unatakana utendeke haungetendeka, na pia Elia angekufa na njaa. Kutoka hapo hata yeye alikuwa ametangaza njaa itakuwa. Na unasikia ilikuwa ya miaka 3. Na pale zile mandege zimesimamishwa, Mungu amezisimamisha. Zilikuwa zinamfeed, lakini sasa Mungu alikuwa anataka kumfanyia kitu inaitwa kusupply yeye sasa. Kuleta chakula, kusupply. Ile ilikuwa tu ni kufidiwa. Sasa kufidiwa imeisha. Anataka kusupplywa. Sasa aliambiwa chomoka mbio mbio. Bwana asifiwe. Haya, yule mama, bwana mama mwenye akona hekima. Mama baada ya kuambiwa pika chapati uniletee, alijaribu kuteta, akaambia mtumishi wa Mungu huyu jamaa. Hakujua, hakuwa anajua ni nani. Unajua nimebaki tu kaunga kama mimi na mtoto yangu kama mara moja tu. Na tukikula hiyo sisi tutakuwa pia kati ya wale wamekufa. Na watu walikuwa wamekufa, wacha nikwambie. Watu walikuwa wamededi. Watu walikuwa wamekufa na hiyo njaa. Njaa ya miaka 3 na watu wako wamejipanga, wacha nikwambie hiyo ilikuwa hatari. Amen. Njaa ya miaka 3 haikuwa mchezo. 3 years. Watu walikuwa wamefikwa na njaa. Yule mama hata alikuwa amejaribu. Alikuwa amefikisha hiyo wakati karibu nusu ya hiyo mwaka moja na nusu. Kaunga ka mwisho ndiko kalikuwa kamebaki. Ndio huyu mtumishi wa Mungu amekuja. Na yeye hajui ni mtumishi wa Mungu. Usiseme ati alikuwa anajua ni mtumishi wa Mungu. Hakuna penye alikuwa anajua. Hakuna kitu kama alikuwa anajua. Lakini hebu ona roho ya ukarimu. Alipokubali kufanya venye mtumishi amemwambia nipikie hiyo chapati nipatie. Hebu imagine hiyo kukarimika, tulisema ni nini? Tulisema ukarimu. Akakuwa mkarimu kwa huyo mzee, akampatia hiyo chapati. Hebu imagine hiyo ukarimu tu yenye alifanya. Hiyo ndio ilisababisha miujiza ikatendeka kwa nyumba yake ndani. Mafuta ikaishi miaka ambayo ilikuwa imebaki hapo mbele. Unga ikakuwa haikuishi. Muda wote alipokuwa akienda kuchota unga alipataka unga umejaa. Na kaunga kalikuwa kamebaki kama mara moja. Nataka uone kumkaribisha mgeni. Nataka ujue mgeni ni nani kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Nataka uanze kuona nguvu ya mgeni. Unajua ukisikia mgeni unaweza sema ai mgeni. Ai mgeni. Nakwambia kuna watu wanakuwa wamebeba baraka yako na pengine uliwahi waachilia. Huyo mama kama angekataa kabisa kabisa kupeana hiyo kachapati, sikudanganyi. Hata yeye angekuwa kati ya wajane ambao walikufa. Bwana asifiwe. Angekuwa kati ya wajane ambao walikufa. Lakini kwa sababu ya kukubali hili andiko ambalo limesema pia tuwakaribie wageni na tuwapende na tuwakaribishe kwa moyo mzuri, akawa kati ya watu ambao wamesaidika na kupata baraka zao na kupata connection ya baraka zao kwa sababu ya kukaribisha mgeni. Bwana asifiwe. Hebu sema nitakaribisha mgeni sasa. Sitawahi dharau mgeni katika moyo wangu. Sitawahi dharau mtu yote ambaye naona ni mgeni mgeni. Hata kama anakaa ni kama hafai. Ninajua inaweza kuwa huyo ndio baraka yangu yote. Sema hivyo, nimejua kumbe inaweza kuwa yeye ndio baraka ya maisha yangu yote. Inaweza kuwa mtu mwenye nadharau ndiye amebeba future yako. Na hujawahi jua, mwenye nadharau tu unamwangalia unamdharau. Kumbe ndiye amebeba future yako. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku moja tukakutana na jamaa anaitwa Kamlesh. Kamlesh alikuwa Sayari FM hapa na tukawa na yeye kwa muda. Na wakati tulijuana na Kamlesh, akawa anapitia maisha magumu kidogo. Na mimi kwa moyo mzuri nikaamua kumsaidia na kumshikilia sana. Mimi nilipomshikilia sikujua pia yeye ndiye alikuwa ameshikilia future yangu kwa njia nyingine. Na yeye pia wakati alinijua, yeye ndiye alinitafuta wa kwanza na simu. Akaniambia, nimeona wimbo wako bwana, nimeletewa wimbo wako studio na nimekupenda bwana. Nimependa venye unafanya. Nimependa kazi yako. Unaweza pata tu nafasi tukutane na wewe. Alikuwa anafanya Radio Sayari. Nikamwambia ni sawa, naweza taka tu, naweza kukutana. Na akaniambia penye nitampata. Tukakutana pale tu Eldoret Town. Akaniambia, my brother, wa kumbe ni wewe. Akaniambia, bwana, umefanya wimbo poa sana, nimefurahi sana kwa kazi yako. Umejipigia wimbo mwenyewe, nimesikia story mwenye alileta huo wimbo ni kama ni mwenye alikupigia, ni mwenye alirekodia wewe. Amenipea hadithi yako kidogo, nikasikia nimekupenda, nikatamani tu kukuona. Akaniambia sasa, Hii kazi yako nataka niinue hapa Sayari, nitaisukuma kabisa mpaka watu wajue kuna mtu anaitwa Sammy Gitemwe, kwa sababu nimependa kazi yako. Bwana asifiwe. Akanikaribisha, nikawa mgeni kwake na akanipenda. Na mimi pia wakati tulipokuwa naongea na yeye nikampenda sana. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie kutoka hapo venye tulipelekana. Baraka yangu connection venye imekuwa ikienda, imeconnect sana na huo wimbo venye uliendelea maisha, ka experience kenye nilipata hiyo wakati nilikuwa nayo, kamenenda kakinisaidia kakinisaidia mpaka nimefika penye niko. Na yeye naye niliwahi kukuhadithia siku moja, kuna kitu ili happen. Alikuwa ameomba kazi kwa Media Max kwa miaka na miaka. Alikuwa ananiambia amefanya kazi mpaka Nakuru, station ya jamaa fulani ilikuwa inaitwa Koigi wa Wamwere. Ilikuwa ya Kiswahili huko Nakuru town, ni kama Sayari hapa. Na ikawa kumbe alikuwa anajaribu kuapply kazi kule kwa Media Max ama Kameme. Akawa kumbe hapati kwa sababu kwa Kameme ni watu maelfu na maelfu wanatafuta kazi huko. Kwa sababu hiyo station kama hujawahi jua inakuwa connected na Uhuru. Hiyo station iko na pesa, iko na nguvu ya kifedha, watu wanalipwa vizuri kule. Wanalipwa pesa mzuri kabisa. Ukisikia mtu ameandikwa huko shida imeisha. Ukiandikwa Media Max shida imeisha. Kwa sababu wanalipwa mshahara pesa mzuri kabisa. Sasa alikuwa amejaribu mara mingi kutuma ma application, hawajibu, hawajibu. Wakati tulipojiona naye akanipea historia venye amepitia maisha magumu akijaribu mpaka kutafuta kazi huko. Kumbe hii kunipenda, kuniinvite kwa maisha yake, ikaleta connection ya huko. Mimi na mimi nikamwambia my friend, hebu imagine mkubwa wa hiyo station, mkubwa mwenye amewasimamia hiyo Media Max ni rafiki yangu bwana. Yaani umetambika hiyo muda wote. Akaniambia guys, sasa wewe unaniambia nini? Nikamwambia huyo mwenye anafanya kazi ambayo ni mkubwa wa wote ni besti. Ni besti. Na sasa fanya hivi venye tumekuwa na wewe hapa studio, kwa sababu na wewe pia umefanya mpaka nimeingia studio. Si kwa ila nini, siku moja nitaingia studio nipigage kama Mugithi live live huko. Nilipigaga Mugithi kila Monday, every Monday Sayari. Nikajienjoy sana, nikahit Eldoret mzima. Watu wakajua Sammy Gitemwe. Nikasema huyu jamaa amenifanyia kitu mzuri, hata mmoja nimefanyia kitu mzuri. Nikamwambia sasa hizi promo zenye tuko nawe kwa studio zenye tunafanya show ya Mugithi ya mchana hiyo. Sasa tengeneza hizo vitu, tengeneza CV vizuri, tengeneza mabarua zako zote, nitakupelekea kwa huyo mwenye amewasimamia. Alikuwa ni madam fulani. Huyo mwenye amewasimamia nitampelekea mimi mwenyewe. Haiya. Kamlesh aliposikia hivyo mpaka machozi katoka. Akaniambia Sammy uko serious? Ni mtu mnajuana na yeye. Na nikamwambia kulingana na venye unafanya kazi, venye nimekuona tukiwa na yeye hapa studio, wewe umeiva, wewe unafaa kuwa station kama hizo, hufai kuwa Sayari. Unafaa kuwa mtu mkubwa sana kwa station kama hizo. Si nikapeleka hizo CV. Wakati nilipokuwa kwenda nikienda kuuza wimbo yangu, nikapitia pale Nairobi nikapeana. Nikasemeni, nikapatia, nikasema hii ipatiwe nani? Alikuwa anaitwa Wanjiko Akife. Alikuwa anaitwa Wanjiko Akife. Ndiye alikuwa mkubwa wao siku hiyo. Siku hizi ni mbunge wa Gatundu. Ni Gatundu. Siku hizi ni mbunge wa Gatundu. Nikaenda nikapata nikasema hii ipatiwe best yangu. Anaitwa Wanjiko Akife. Pitie mwambie ni Sammy Gitemwe, peana hizo barua ziangalie ndani. Kupatiana baada ya wiki moja, Kamlesh alishangaa. Akapigiwa simu. Kamlesh, kuna document zako nimepata hapa zililetwa na Sammy. Hebu unaweza kuja tuonane? For the first time, na alikuwa ametuma karibu mara 10. Akapigiwa simu akaitwa Nairobi. Hapo ndipo aliwacha kazi hapa Sayari. Sasa hebu ona nguvu ya kupenda rafiki. Huyu mtu mgeni kwako. Hebu ona nguvu, hebu ona hiyo power. Sasa hivi venye tunaongea na wewe ako radio Kameme, kama unasikiaga Kamlesh Black Indian, kama wa Kamlesh. Huyo ni best na ni mtu mwenye alikuwa tu hapa tu, tulikuwa tunaye hapa, alikuwa anapitia maisha magumu sana. Sasa hii Kamlesh hata nikimuita nimwambie niko na jambo hakosagi kukuja mara moja na kuja. Bwana asifiwe. Ni best tu. Angalia sasa hii ameendelea sasa na mimi nikiendelea hata saa zingine tunakaa ni kama tulisauliana kwa sababu mimi nafurahi kwa sababu anaendelea. Although hata juzi wakati nilifanya launching yangu hapa hii ya mwisho, sikukuwa nimemuita, lakini akasense ni kama nimembeba vibaya kukosa kumuita, alijileta mwenyewe kama sijai kukuambia. Wakati tulikuwa na launching hapa, mnakumbuka? Waithera, tulikuwa hapa Dupawa, alikuja na tukapigwa naye picha hapo. Aliona tu kwa Facebook na akakuja, ndio kile. Na sikuwa nimemuita, nilikuwa nimesema hata simuiti, sema acha aendelee na kazi yake. Lakini wakati tu nime invite kwa Facebook, ali make sure amekuja mpaka hapa Dupawa. Akakuja akaniambia, Sammy, nimesema lazima nikuje. Hata kama hukuniita, mimi penye umenitoa, hata kama haukuniita, chenye ulinifanyia, hata nikiona hata kama hujaniita nakuja mimi mwenyewe. Alikuja mpaka hapa Dupawa. Wakiwa na mabeste wake hapo. Akawaambia huyu jamani beste yangu sana. Nikimuona hivi nikiwaambia nilikuja hapa leo juu yake. Na sikuwa nimemuita, nilitukia tu jamaa hapo. Nilienda kutoka kwa gate napata Kamlesh ai. Hata hajaniambia kama Kamlesh umekuja. Akaniambia nimekuja. Si nikataa kuniita. Lakini nimejileta mimi mwenyewe.
Nikafurahi tu sana. Na alikuwa kwanza na kazi, alifaa kuwe Monday. Sasa hata ilibidi afanye haraka haraka arudi kwa sababu hata hakuwa ameomba ruhusa. Alikuja emergency akasema afadhali aende usiku yote akirudi Nairobi, lakini make sure amekanyaga tu Dupawa kwa sababu aliona niko na launch. Bwana asifiwe. Tupige tu makofi. Kwa sababu ni jamaa mzuri. Kwangu mimi naona tu mzuri kwa sababu hajainifanyia madharau hata baada ya kufanikiwa. Amen. Hiyo ni nguvu ya kuconnect na rafiki ama mgeni. Mimi nilikuwa mgeni sana kwa maisha yake, yeye alikuwa mgeni sana kwa maisha yake. Kuna chenye aliniboost nacho, kuna venye aliniboost kwa hiyo industry kwa hiyo wakati, na mimi pia nikamfunguli, nikafanya milango yake ikafunguka kwa njia nyingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo kuni-invite, kunikaribisha kama mgeni wake, kunipenda kama mgeni wake, ikawa ndio baraka yake. Connection ya baraka yako iko na mtu. Bwana asifiwe. Connection ya baraka yako iko na mtu. Huyo hata pengine mwenye unaona ni mgeni sana kwako, huyo mwenye unaona ni mtu mgeni sana, anaweza kuwa ndiye amebeba baraka za maisha yako yote. Bwana asifiwe. Sasa hivi kama sasa hivi pesa zenye anapata ni mingi zaidi. Ako na gari, alishanunua mpaka gari na kitoka hapa alikuwa msotaji. Ako na gari sasa hivi najua amenunua mpaka maplot. Nilisikia story yake. Sasa hivi hata ni story sasa tunasikia. Juu sasa ingine hataki kumsumbua, nataka afanye kazi. Bwana asifiwe. Kwa sababu na mimi baada ya hapo Mungu amenibariki tena kiwango kingine. Hata yeye sasa hivi akikuja hata amini ni mimi tena, atashangaa ai. Kwani sasa kumbe hata wewe ulikuwa unasonga? Mungu hawezi kubali ati unafungulia wengine milango na wewe yako imefungika. Mungu pia aliniinua akanipeleka kiwango cha juu zaidi. Kwa hivyo sasa hivi tunapelekana hapa kwa hapa. Amen. Kwa sababu kama ni gari nilipata mbele yake, alipata nyuma yangu. Mimi nilipata gari kama mwaka hii, yeye akapata baada ya miaka 2. Unaona? Tunapelekana hivi. Sasa hivi nimejenga nyumba ya kifahari, sijui kama amejenga, labda nitamuuliza wewe ni wakile wewe kana gari. Amen. Mimi najua sasa tunapelekana hivyo. Hakuna penye ataenda aniwache, tunapeleka baraka zinapelekana hivyo. Bwana asifiwe. Hiyo nilikuwa na kufungua macho ili ujue nguvu ya mgeni kwa maisha yako. Mgeni, ukimuinvite mgeni vizuri, waweza pata ni malaika unakaribisha. Na nimekupea historia. Angalia Ibrahimu alikaribisha majamaa tu akipita kwa njia, akapata ndio wamebeba baraka ya mtoto. Amen. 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 Mwambie Mungu, nisaidie niwe na roho safi ya kusimama na Mlawi ambaye ni mtumishi wa Mungu, ya kusimama na yatima, na tunaanzia ya kusimama na mgeni, ya kusimama na yatima na ya kusimama na mjane, kwa sababu baraka zangu Jehova nimegundua zinaweza kuwa katika hawa watu. Niwezeshe kukuwa na moyo safi wa kukaribisha hawa watu katika moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimekuamini kwamba utaniweka moyo safi ili ni connect na baraka zangu. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Hilo ndilo neno la Mungu la siku ya leo. Mungu awabariki sana hata walio kule nyumbani. Mungu awainue. Asante sana Brother Mwangi kwa kazi nzuri, kuchukua picha nzuri ambayo itaonwa na wengi sana duniani, itaonekana dunia nzima. Asante kwa mitandao, kwa sababu hii ni baraka ya ajabu sana Mungu alitupea ya mitandao. Tunaonekana dunia nzima, na hii itafanya mpaka watu ambao hawakuwahi julikana wajulikane kupitia mitandao. Bwana awabariki sana ambayo mko nyumbani. Bwana awabariki sana hema la maombi. Mungu awainue nyinyi, ni watu wa ajabu, mubarikiwe. Mungu awatendee, mfunguliwe milango nyinyi wote. Milango ambayo imefungika ifunguliwe. Tunaporuka mwaka mpya, Yesu Kristo anapozaliwa katika mioyo yetu tarehe 25, Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu azidi kuwatendea na upendo kama yule Mungu aliyetuonyesha kwamba alimtuma Yesu kwa ajili ya upendo. Kama hangemtuma Yesu upendo ama watu, mambo ya ajabu iliyokuwa imetendeka hapa duniani ya watu wa ajabu hawangewahi pata uzima wa milele. Kina Moses, kina Enoch hawangewahi pata uzima wa milele, lakini Mungu akaona hii yote ataikomboa na Yesu Kristo ili tupate uzima wa milele, tupate kuishi tena hata baada ya kukatizwa maisha ya hapa duniani. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana, muwe na Krismasi nzuri, Krismasi ya baraka. Hema la Maombi linawatakia Krismasi yenye mafanikio. Na tunapoenda mwaka mpya, tutakutana hapa siku ya kesha. Tuko na kesha siku ya 31st, although tutaongea na watu wa hema la maombi tujue kama itakuwa ama haitakuwa, lakini watu unajua saizi wanaenda Krismasi. Kwa hivyo Krismasi Sunday hii ambayo inakuja hatutakuwa na ibada, but Sunday ya kwanza ya mwisho ama mwaka ukianza, Sunday yenye inaanzia mwaka tutakuwa hapa kanisani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Tumpigie Mungu wetu Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Praise and worship.